Hello. Shalom, shalom, shalom. Habari yako, habari ya siku mbili tatu, rafiki yangu. Nina somo nimekuja nao leo, lina kichwa kinasema jenga mtazamo chanya kwa wanao kuhusu ndoa. Jenga mtazamo chanya kwa wanao kuhusu ndoa. Hili ni somo mahususi kwa wewe mwanaume au mwanamke uliopo kwenye ndoa. Ni somo ambalo linakuhusu wewe mama, wewe baba ambaye upo tayari ndani ya ndoa. Iko hivi. Unajua, naomba nikukumbushe juu ya jambo hili. Watoto asilimia kubwa wanajengewa mtazamo chanya au hasi kuhusu ndoa na wazazi wao. Chochote unachokifanya kwenye ndoa yako, kumbuka kuna mtazamo unaujenga kichwani kwa mwanao au wanao kuhusu ndoa. Pia wakati huo huo kumbuka unakuwa unafundisha kwa wanao, kuna somo unakuwa unalifundisha kwa wanao kuhusu ndoa. Ukiona leo mtu ana mtazamo hasi kuhusu ndoa, ukirudi nyuma utakuta kwa asilimia kubwa kuna vitu aliviona kwa wazazi wake vikamjengea mtazamo huo. Unapomfokea mkeo, wewe mwanaume nazungumzia, unapomfokea mkeo mbele ya watoto wako, kumbuka hilo ndo somo watoto wako wa kiume wanachukua. Wewe mwanamke unapomjibu mmeo kama mtoto mdogo mbele ya wanao, hilo ndo somo watoto wako wa kike wanachukua. Mwanamke unapokuwa ni mtu wa kuchepuka na wanaume, ujue fika hilo ndo somo wanao wa kike wanachukua. Mwanamke unapokuwa unaamini ili mme akupende lazima alishwe madawa, hilo ndo somo ambalo watoto wako wa kike wanachukua. Mwanaume unapokuwa hujali familia, yani kuwatunza wanao mpaka vikao vya ukoo, mpaka upelekwe ustawi wa jamii, kumbuka hilo ndo somo watoto wako wa kiume wanachukua. Kadhalika mwanaume unapokuwa kwenye ndoa lakini kila siku unaletewa watoto uliowazaa na michepuko huko nje, hilo ndio somo watoto wako wa kiume wanachukua. Ewe mwanaume, kadhalika unaposhindwa kusimama kwenye nafasi yako na ukamwachia mke yeye ndo alishe familia, alipe ada na kodi na kila kitu, ujue fika watoto wako wa kiume watakuja kumwachia majukumu yote mtoto wa watu wa kike hapo baadaye wakioa, na aibu itarudi kwako. Haya ni baadhi tu kati ya mengi. Naomba nikusii, hebu tuwajengee watoto wetu mtazamo mzuri kuhusu ndoa kupitia maisha yetu ya kila siku. Inatakiwa watoto wetu tokea wanakuwa waamini ndoa ni kitu chema sana, waamini ndoa ni mpango wa Mungu. Wajifunze namna baba yao unavyosimama vizuri kwenye majukumu yako na kuhudumia familia. Wamuone mama yao wanavyosimama kwenye majukumu yake. Waone namna baba na mama wanavyopendana, wanavyoheshimiana, wanavyotamkiana maneno matamu mazuri, walivyo marafiki wakubwa. Waone baba na mama mnavyosimama imara katika wokovu na kumjua Mungu. Waone namna ambavyo mnashikana mikono mnaomba pamoja. Waone namna ambavyo mnawahimiza kwenda kwenye ibada kanisani, unajua, na kadhalika. Hebu jiulize wewe hapo unayenisikiliza sasa hivi, ni mtazamo gani na somo gani unawapa wanao au watoto wako unawalea hapo nyumbani kwako kupitia maisha yako ya kila siku na huyo mmeo au mkeo? Tafakari tu maisha yako ya kila siku. Wewe ni mtu wa kurudi nyumbani saa ngapi? Wewe ni mtu unaongeaje na mke wako? Unaongeaje na mme wako? Mnapotokea mmetofautiana, watoto wenu wanaona mna deal vipi na zile misunderstandings, zile tofauti kati yenu? Nyinyi mna deal nazo vipi? Ni namna gani mnapendana? Namna gani mnakaa mnawaelezea watoto juu ya habari ya Mungu, namna ambavyo wanaona wazazi mnaomba kabla mjaenda kulala, mnavyoamka, namna mnavyowajengea misingi ya kimungu. Hivi ni vitu ambavyo vinajengeka ndani ya watoto, na naomba nikwambie watoto wanajifunza zaidi kupitia wanachokiona kuliko wanachokisikia. Kwa hiyo kama unataka mtoto wako awe na mtazamo chanya kuhusu ndoa na aje awe na kufanikiwa katika eneo la ndoa, basi anza kumjengea msingi imara kwa yale unayoyaishi kila siku, yale ambayo unayafanya kila siku. Yale ndio mtoto anasikiliza zaidi, anayaelewa zaidi kuliko yale unayoshinda unamwambia. Mtoto anajifunza zaidi kwa kile unachofanya, unachokiishi kwa vitendo na sio unachomwambia. Unajua? Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hili. Jitahidi kuhakikisha unaweka alama chanya kuhusu ndoa kwa mwanao. Hakikisha unampenda mkeo. Unajua tumepewa nafasi moja ya kuishi kwenye ndoa. Mungu alivyo design ndoa, alidesign ikiwe ni kitu kizuri, tufurahiane, iwe ni paradiso yetu hapa duniani. Mke hakikisha unamheshimu na kumtii mume wako. Laiti tukiishi kwenye ndoa zetu kwa mtazamo Mungu anautarajia, tutakuwa na ndoa nzuri sana na watoto Wetu watajifunza vitu vizuri sana. Hamna kitu kibaya kama picha ya kwanza kuhusu ndoa, picha mbaya mtoto akaitoa nyumbani. Yaani kwamba mtoto wa kike anakuwa anasema yani kama ndio ndoa iko hivi, kama ndio namna hii wanawake wanapigwa hivi kwenye ndoa, kama anavyomuona mama yake. Anaona mama yake namna ambavyo ana fight kila kitu, anajipambania, akitaka kitu chochote mpaka atafute, wakati baba yupo ni wa kukaa vijiweni. Watoto wanarudishwa nyumbani, ada baba yupo. Kuna picha mbaya unaitengeneza kwa watoto. Jenga mtazamo mzuri wewe mwanaume, kadhalika wewe mwanamke, jenga mtazamo mzuri. Binti yako anavyoona unamjibu baba yao kwa sauti ya juu, unamkaripia mume wako, unajenga kitu kibaya kwa binti. Mwanamke unavokaa unaongea maongezi kwamba mafiga matatu sijui mwanaume mmoja atoshi, na unaonesha kwa vitendo na michepuko, unajenga picha mbaya sana kwa mtoto wako wa kike, naye atakavyoingia kwenye ndoa atakuwa na mambo ya namna hiyo na mtazamo wa namna hiyo. Naomba nikwambie, mwanaume unayemuona leo kwenye ndoa, asilimia kubwa sana amebeba picha ya baba yake alivyokuwa akiishi na mama yake. Kadhalika mwanamke unayemuona leo kwenye ndoa, asilimia kubwa amebeba picha ya mama yake alivyokuwa akiishi na baba yake. Ni muhimu sana kujenga picha nzuri, kwa sababu inakujengea heshima hata baadaye kwa mwanao anapotoka kuamua kuwa na mwenzi wake wa maisha. Jitahidi sana kujenga mtazamo chanya kwa watoto wako, na Mungu ni mwaminifu. Ukionesha hivyo, anakwenda kujenga kitu kizuri sana kwa watoto wako na wanakwenda kuwa na mafanikio kwenye ndoa. Kumbuka, ukifanikiwa kwenye ndoa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa kwenye maeneo mengine, kwa sababu akili yako inakuwa focused, unakuwa hauna stress za ajabu ajabu, na unaweza ukafikiria mambo mengine makubwa na mazuri kwa ustawi wa maisha yako kwa ujumla. Ni mimi rafiki yako Mwalimu na Mhandisi Chacha. Usiache kusubscribe tafadhali, chonde chonde. Moja ya njia kunisapoti huduma hii ni kusubscribe, kushare, kulike na kuwajulisha watu zaidi juu ya huduma hii ya Marefo, ili tuendelee kujifunza pamoja. Na pamoja will never be the same. Hatutakuwa kama tulivyo katika ndoa zetu. Kwa msaada wa Mungu tunakwenda kuwa watofauti. Ubarikiwe na Bwana na uwe na wakati mzuri. Bye bye.